Niko vizuri, niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga yanakwenda, sio mbaya.
Bwana, jua linawaka sana.
Bwana, sio mchezo. Hichi kipindi nafikiri ni kipindi cha joto. Kwa hiyo kuna muda yani hata akili inakuwa haichakati mambo vizuri kwa sababu joto linachemsha mpaka mishipa ya ufahamu. Hiyo, sio mchezo.
Hatari kweli kweli bana, tuanzie na hili. Kelele nyingi ni kuhusiana na kocha wekundu wa Msimbazi Simba. Hata Ahmed Ally ameibuka na kusema ya kwamba Simba ipo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mpya na kocha mpya anahitajika haraka iwezekanavyo kuja kuanza mipango yake ndani ya kikosi cha Simba. Tuanzie kwenye hili. Simba kwenye hizi kelele ambazo zinaendelea, unafikiri pressure ndiyo ambayo inawafanya Simba kutafuta kocha? Ingali Selemani Matola yupo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikaimu kama kocha mkuu. Tuanzie na hili. Yapo majina mengi ambayo yametumwa ama yamewasilisha CV zao kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unafikiri ni wakati sahihi wa Simba sasa kupata kocha ambaye atakuja kukinoa vyema kikosi chao?
Unajua, kwa mfano kwenye ishu ya kocha Selemani Matola of course yuko Simba muda mrefu kidogo, nafikiri toka 2019 hivi, na mara zote hajawahi kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuhusishwa na makocha wengine, hilo ni jambo la kawaida, ingawa tayari kumeibuka mjadala wa pande mbalimbali. Kuna upande ambao wanaamini Selemani Matola ndiyo muda wake sasa aweze kuaminiwa na kuiongoza Simba katika kipindi kama hiki, lakini kuna wengine ambao wanaamini Selemani Matola anabidi apishe kabisa, kocha mpya akija awe na uhuru na benchi lake jipya la ufundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi pande mbili zimeibuka sasa hivi, lakini kwa Simba kama Simba kila mara kocha anavyoondoka anakuja kocha mwingine na Selemani Matola anaendelea kubaki katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nachoona ni kwamba hichi ni kitu ambacho ni cha kawaida. Yaani Simba kutafuta kocha ingali Selemani Matola yupo ni kitu cha kawaida, ila mimi nimeona kuna majina chungu mzima yanatajwa, na mimi binafsi nimejaribu kufuatilia kwenye vyanzo vyangu nikagundua mpaka sasa hivi Simba hawana, yani sema hawana target rasmi ya kusema huyu ndo tunamchukua.
Target.
Kwa hiyo haya majina yote ambayo unasikia si huyu anamtaka huyu, atachukuliwa huyu, atachukuliwa huyu, yataendelea kuibuka mengine. Leo unasikia anatakiwa huyu, kesho utasikia anatakiwa huyu. Wengine wanasema Nabil Kuki yule wa Al-Masri, wengine wanasema yani majina yapo mengi, lakini mimi nakuashua kwamba hakuna target ambayo mpaka sasa Simba wameshai point kwamba ni huyu. Ila sasa walivyofanya kikao ndo wakakubaliana kwamba wahangaike wanavyohangaika waweze kupata kocha ndani ya cha bodi kwa ajili ya maendeleo ya club, kutafuta kocha, kuboresha kwenye dirisha la usajili, kuboresha kikosi na vitu kama hivyo.
Kikao kilifanyika.
Wakakubaliana kwamba watafute kocha mapema kabla ya Januari au hata Januari mwanzoni wawe wameshakamilisha taratibu za kumpata kocha mpya. Sasa of course nikipata undani wa huyo kocha, jina lake na nini na nini, of course nitakuja kuwapeni kwa sababu ndo kazi yangu na kazi yenu. Lakini kwa sasa hivi ni kuwashue tu kwamba hakuna jina rasmi eti kwamba huyu ndo anachukuliwa. Ila sasa mimi ambacho naweza nikakwambia ni kwamba safari hii siwezi nikakutajia kocha fulani kwa jina. Si umeelewa? Kwa sababu kwa aina ya mashabiki tulionao wanaamini kocha akifukuzwa tu basi amefeli, ambayo ni notion ambayo imeshajengeka hivyo na nini, ambayo mimi siwezi kunini. Lakini kocha kitendo cha kutoperform kulingana, kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikamwangusha kocha asiperform. Sasa wasiwasi wangu sasa hivi ni kwamba naamini kocha ambaye atakuja hataweza kufikia malengo ya Simba ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo the more nitakavyokuja kumpoint, manake atapata kibarua kigumu sana na ataonekana si kocha mzuri. Lakini currently Simba ipo kwenye nafasi ambayo kocha yoyote akija anaweza akafeli na isiwe kitu cha kushangaza.
Yaani kwa hivi sasa Simba ilivyo, kocha ana asilimia kubwa za kufeli kuliko kufaulu.
Yes, kwangu mimi na kwa jinsi nilivyo review Simba, lile tatizo ambalo mimi binafsi naliona ndani ya Simba kwenye eneo la kikosi, umeelewa? Linaweza likamfelisha kocha atakayekuja. Sio jambo baya, inatokea kwenye mpira. Kikosi cha Simba hakija balance. Nazungumza mara nyingi sana kwamba kikosi chenyewe tu hakija balance. Sasa kocha atafanya vipi kazi akafanikiwa? Kikosi kina viungo wa kutosha, lakini hakina machaguo mengi ya kiufundi.
Yaani Simba ina wachezaji wengi ila haina machaguo ya kiufundi. Yaani hivi vitu sijui nivieleweshe vipi, lakini I wish niwaeleweshe watu waelewe. Mpira una structure yake. Wachezaji wana attributes zao ambazo tunaita primary attribute. Primary attribute ni tabia yani tabia ya kwanza ya mchezaji. Simba nikikuuliza ina wafungaji wangapi? Simba, yani wale wafungaji, yani huyu hapa ni mfungaji. Kwa mfano uki exclude ma striker labda utasema kwa sababu hawa ma striker manake wengi wana uwezo wa kufunga labda hiyo goli 5 kuendelea 10. Jonathan Sowah amewahi kufunga goli 13 msimu uliopita, si ndio? Manake attribute ya uwezo wa kufunga yuko nayo. Lakini je, mshambuliaji anaweza kufunga magoli ya timu nzima per season? Itakuwa ni ngumu, si ndio? Simba imeenda mechi 3 mfululizo za ligi mara ya kwanza, magoli ya primary source inakuwa ni ma central defenders. Jambo sio baya, lakini tafsiri ya haraka haraka ni kwamba kwenye eneo la ushambuliaji hakuna balance nzuri ya kikosi. Sawa, eh? Kwa hiyo kocha atakapokuja akikosa machaguo mengi ya kiufundi, yani machaguo mengi ya kiufundi manake uwe na wachezaji wenye sifa tofauti tofauti. Huyu ana uwezo wa kufanya hiki, huyu ana uwezo wa kufanya hiki. Sasa ukiwa na wachezaji wote wana sifa moja, wote wanataka mpira mguuni a face defender. Sasa kocha kuna muda atahitaji mchezaji wa tofauti ambaye yeye atakuwa ana provide solution, labda kufanya run nyuma ya safu ya ulinzi, afu apate nafasi ya kureceive mpira nyuma ya safu ya ulinzi, atoe aweze kufunga bao. Mtu ambaye anaweza kuiamrisha ile safu ya ulinzi ya timu pinzani icheze vipi muda wote, yani defender anapokuwepo hapa kuna mchezaji yuko pembeni yake, yani tofauti na anavyokuwepo mshambuliaji peke yake amekuwa covered na madefender, alafu wachezaji wengine wote wanacheza kwenye eneo la kiungo, hakutakuwa na solution. Mtu unakuja, kwa mfano nilipendekeza, kuna mchezaji nilimpendekeza nikamwelezea, mtu kwenye comment anaandika comment ndefu, Simba haina shida ya winga si na nini na nini, kashafanya review yake ambayo mimi naiheshimu, lakini hajui tofauti ya winga na position ya winga. Vitu ni viwili tofauti. Unaweza ukamtumia mchezaji wa eneo la kiungo kwenye position ya winga, lakini asikupe kile kitu ambacho winga pase angekupa.
Wengi hivi sasa ni kama wamedumbukizwa kwenye jahazi kwamba Simba hivi sasa haina shida na wachezaji.
Ehe, sasa ni kwa sababu ina wachezaji wengi. Lakini je, hawa wachezaji wana provide machaguzi ya kiufundi kwa mwalimu? Bana, namtoa Morris Abraham kwa sababu game play yake, attributes zake ni kutengeneza zaidi nafasi. Sasa safari hii mchezaji wa hivi labda nataka nimbadilishe, labda yeye aingie kwenye namba 10, alafu huku upande wa huku nitafute mtu ambaye ana uwezo wa kuomba mipira nyuma safu ya ulinzi au uwezo wa kukimbia na mpira anapoona space na vitu kama, yani sijui unanielewa vizuri. Yani kuna sifa tofauti ya Morris Abraham, labda kocha anaitaka upande wa kulia ili Morris acheze labda katikati. Yupo? Na kama yupo, je, anatosha kuprovide? Yani anaweza akawa ana sifa hizo, lakini je, ufanisi wake unatosha? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hapo kocha akifeli utaanza kumpigia mikelele kwamba huyu kocha amefeli amenini na nini.
Na Dula, Simba inahitaji kocha ambaye atakuja kuclick kwa sababu wanarudi kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kituo cha kwanza kitakuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Esperance. Pengine hata kocha ambaye anakuja anapaswa kujiandaa kisaikolojia vizuri kwa sababu anaikuta Simba ipo kwenye hali ngumu, lakini pia kujitetea kwenye mashindano ya kimataifa.
Yani of course hili swali nilikuwa nalitaka sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, hili swali lako zuri. Kocha anaitakiwa Simba anatakiwa aje aclick, na hapo ndo mtihani unapoanzia. Yani aje amfunge Esperance kwake na nyumbani, amfunge Petro kwake, aje amfunge Stade Malien nyumbani. Hivi hiyo manake hiyo unajua, imagine hiyo, alafu iweke pembeni, tutoke kwenye mpira. Huku mashabiki wataka wasome Albadiri. Si unanielewa point yangu? Yani kuna huo mtihani, amfunge Esperance nje ndani, amfunge Stade Malien, amfunge Petro nyumbani Luanda. Umeelewa?
Angola huko, sijui ni mji wao ni Luanda au ni yani, imagine una mtihani mgumu kama huu, alafu upande wa pili mashabiki wenye timu yao wao wanaamini kwamba timu inahitaji albadiri, sio, unanielewa vizuri, dua, kisomo ili iweze kwenda mbele, umeelewa?
Petro de Luanda. Somo. Kwa wanajua hata wao wanaona kuna kitu
Sasa maana yake timu iko kwenye pressure kubwa kiasi gani katika kipindi kama hiki? Kocha anayekuja anakutana na mzigo mkubwa kiasi gani? Sasa naomba mimi nijipenyeze hapa katikati, nikae upande wa huyu kocha na huku mashabiki, kwa sababu mashabiki wao wakipiga zile kelele ndo zinaenda ndani ya management, wanakuwa wanakosa cha kufanya. Sasa niseme kocha atakayekuja, tafsiri haraka haraka, viongozi wamemwamini, hilo jambo la kwanza, wamemtrust kwamba huyu ni kocha ambaye ataweza kutuvusha hapa na nini na nini. Sasa niseme mapema, kocha atakayekuja asije akahukumiwa na matokeo. Yaani asije akahukumiwa ati kafungwa na Esperance, kafungwa sijui na Petro, tutimue. Big mistake. Anatakiwa apewe muda kwenye ligi, whatever it happens. Yani aachwe. Yani whatever happens aachwe. Otherwise miruzi mingi ndio hiyo inampoteza mbwa. Umeelewa? Yaani mashabiki wakia sasa tumefungwa, tumefanyaje, sijui nini. Ndio the more timu inavyozidi.
na ukifuatia hata mashabiki wanadhani kama kuna tatizo uwanjani.
Umeelewa? Mimi mambo ya kiufundi nayajua, nayaona. Yaani mimi Simba tu pale, ukiachana na mambo mengine, sijui uwanja umefanyaje, sijui nini, sijui mara hiki, mara kile, mara nini. Mimi hapa vitu vya uwanjani ambavyo vinaifelisha Simba navijua, na nimeanza kuvipigia kelele si leo wala jana.
Kuna tatizo la kiufundi.
La kiufundi kwenye kikosi ya Simba.
Umenafa
Yaani sio kuhusu quality. Labda nikupe mfano mzuri Singano, iko hivi. Wewe ukipika pilau utaweka pilau mixer. Pilau mixer ni kiungo, si ndio? Lakini haimaanishi ile pilau mixer kwa sababu imefanya vizuri kwenye pilau unaweza ukaichukua ukaitia kwenye mchuzi. Alafu ukiitia kwenye mchuzi, mchuzi kwa mfano ukatoka mbaya au test yake ikawa si nzuri kama ulikuwa unaitegemea, usianze kublame kwamba hii pilau mixer mbona kwenye pilau ilikuwa tamu, kwa nini kwenye mchuzi?
natoka mbaya.
Si unanielewa vizuri? Ni kwa sababu umetumia kiungo kizuri lakini katika sehemu ambayo si sahihi.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba Simba ina wachezaji wazuri, sawa, well and good, wazuri, lakini hawa wachezaji yani pamoja na uzuri wao wana aina moja ya uchezaji. Na kukafuatilia interview yangu moja niliwahi kusema kipindi anasajiliwa Mohamed Doumbia alikuwa anasifiwa, nikasema hivi, Mohamed Doumbia pamoja na Neo Maema ni wachezaji wa aina moja. Nilishai kuzungumza hii interview na nilishai kuipost. Neo Maema na Mohamed Doumbia nikasema wote ni mafacilitator, yani wachezaji ambao watakupa wewe assurance ya mpira kuchezwa. Ata receive mpira hapa, atauweka hapo, ataupokea tena, ataweka hapo, lakini hatakupa stats nzuri, labda goals and assists za kutosha per season. Na nilikuwa very correct. Simeelewa? Sasa Simba nagusia kwa haraka haraka kwa nini naamini kocha mpya akija naye atabidi ya struggle, kwa sababu hana rasilimali za kutosha mpaka atakapopata nafasi za kuingiza rasilimali zake. Wachezaji wa Simba wanaocheza nyuma ya mshambuliaji wote wana tabia moja ambayo inafanana na wote walivyo. Wanataka mpira ukiwa kwenye eneo la chini la kiungo wapokee mpira baina ya mistari. Yaani kwenye uwanja kuna baina ya mistari ndio tunaita in between the lines, alafu kuna nyuma ya safu ya ulinzi. Si umeelewa? Baina ya mistari manake unasimama baina ya mstari wa kiungo na eneo la ulinzi la timu pinzani, unaombea mipira pale. Wote ndo wana tabia hii, wote. Morris, Mutale, Mpanzu. Alafu wote wanapenda mpira ukishakuwa chini yao hapa wakokote, waukokote, yani wakabiliane na madefenders wote. Yani ukimpa Mutale, ukimpa Mpanzu, atani apige huku aende huku. Morris akiona space ndo anaweza lakini anampenyezea nani? Striker. Striker yuko peke yake, safu ya ulinzi haiwezi kusumbuliwa na striker mmoja anayekaa baina ya walinzi. Mpanzu hawezi kusimama nyuma ya safu ya ulinzi, labda na Joshua Mutale pia. Kwa hiyo hata akipiga hiyo pasi inakuwa inaenda kupotea.
Lakini pia hiyo tabia ya kukaa na mpira, kutani, kufanyaje, kunini inakuwa. Sasa kwa nini nasema hivi? Unapokuwa baina ya mistari, maanake wewe unaweza kudhibitiwa na walinzi pamoja na safu ya kiungo ya timu pinzani. Unamtengenezea mpinzani urahisi wa kukudefend wewe. Na ndio maana Azam FC waliweza kuwadefend vizuri tu Simba Sports Club, si ndio?
Dula, umewafuatilia makocha wengi sana barani Afrika na ukazungumza kwamba Simba, kocha ambaye atakuja Simba atakuwa kwenye pressure kubwa sana hivi sasa. Unafikiri Simba wanahitaji kupata kocha wa aina gani? Na kwa mfano tu, kwa sababu umewafuatilia makocha wengi, kwa sababu ukisema kwamba Simba wakimpata kocha huyu pengine itakuwa ni jambo muhimu sana kwenye kikosi chao.
Siwezi kumtaja jina, lakini tu wanahitaji kocha ambaye ana sifa ya kuwa old school.
Maana yake
Yani awe na mbinu zile zile tu. Yani awe na mbinu tu zile zile. Striker, winger, viungo wa kukaba. Asije akawa innovator, yani asiwe kocha ambaye anapenda kuja na mbinu mpya. Sijui aje introduce false nine, half wingers, sijui advanced midfielders, sijui yani asije na hizo vitu kabisa. Yani wabongo hawezi kumuelewa yani kabisa milele. Yani akianza tu bora hatujaona namba 6 hapo, hatujaona, hatumtaki namba 6, hatujamuona. Sijui unanielewa? Yani anatakiwa awe na mbinu zile zile. Fullback ya pande ashuke, striker lazima awepo, wachezaji fulani na fulani lazima wacheze, Yusuf Kagoma acheze, na haijalishi.
toa cheze.
Yani wakija tu wakileta tu kocha ambaye ni innovator, ambaye ana uwezo wa kuona mpira katika namna ya utofauti na mashabiki. Of course ukiona mtu anaitwa kocha au mwalimu, maana yake alienda alikaa chini akasomea. Si umeelewa? Akaja na solution ya kujua nifanye nini na nini na nini. Wewe ukipoa vyombo ukauze, na mimi nikipoa vyombo nikauze, wewe unaweza ukaingia mtaa huo huo ukauza, mimi nikaingia mtaa huo nikashindwa kuuza. Kila mtu na strategia zake. Kwa hiyo hata makocha duniani hawafanani. Guardiola na mifumo yake, umenielewa? Cesc Fabregas na Como yake kule Italy na mifumo yake ambayo sasa hivi ina trend. Xabi Alonso ana mifumo yake, au sio bwana? Sasa huwezi makocha kafa. Sasa ndio maana mimi nikasema sasa hivi siwezi nikarecommend kwa jina, lakini awe wa hivyo. Yaani akianza tu kuleta mambo ya false nine, taki. Hamna kitu kama after false nine hakuna. Na unakuta wachambuzi nao wagongelea msumari, mchambuzi anakwambia false nine Afrika huwezi kufanikiwa. Sasa mshabiki ambaye anamtrust yule anaamini hivyo, lakini timu ambazo zimecheza na false nine nafikiri nilikutajia zipo, si ndio? Mamelodi Sundowns ilikuwa anamtumia Lucas Ribeiro, sio na, kiasili sio namba 9, ni kiungo mshambuliaji, sawa. Kulikuwa kuna Wydad ambayo imefika mpaka finali ya Champions League 2019 wakacheza na Esperance. Hawakuwa na mshambuliaji, walikuwa na Ayub Al-Husaini pamoja na Michael Babatunde, wanapishana kwenye hiyo namba. Wote sio washambuliaji pase, walikuwa ni viungo washambuliaji. Si umeelewa? Timu chungu mzima zipo. Sasa kwa nini ikija kwenye eneo la Simba ionekane? Kwa hiyo ukijumlisha na wachambuzi, si umeelewa? Yaani mchambuzi anaweza akazungumzia Bayern, game ya Bayern na Arsenal kiuchambuzi vizuri, akaelezea roles za walimu walivyo pale, lakini ikija mechi ya Simba na Yanga na nani ni very different. Hajui kutetea yule kocha ambaye ana innovate na nini na nini. Kwa hiyo hivyo yani tuna mpira wetu, yani sisi, yani tuna vitu vyetu ambavyo tuko navyo yani. Kwa hiyo kocha akija aje wa aina hiyo. Mimi siwezi kumtaja jina this time kwa sababu kuna watu watanipigia mikelele, oh ulimtaja fulani, umtaja. Kwa hiyo mwisho wa siku yeah.
Tutakuja kumtaja vizuri na tutakuja kumzungumzia kocha vizuri endapo taarifa zikiendelea kuwa za moto zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nikushukuru sana Heavyweight.
Asante sana.